Taratibu za karamu ya Pasaka. Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Bwana alisema na Musa na Haroni katika nchi ya Misri, akiwaambia, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, mtaufanya kuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atwae mwanakondoo jamaa kwa jamaa, mwanakondoo mmoja kwa kila nyumba moja. Kama jamaa ina watu wachache wasioweza kumaliza mwanakondoo, mtu ashirikiane na jirani yake aliye karibu na nyumba yake kwa kadri ya hesabu ya watu. Mtapima kadiri awezavyo kula kila mtu kwa jumla hesabu ya watu wataokula mwanakondoo. Mnyama atakuwa asiye na kilema, ndume wa mwaka mmoja. Mtamchagua kati ya kondoo au mbuzi. Mtaweka mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Hapo watu wote wa mkutano wa Israeli watamchinja saa za jioni. Watachukua damu yake na kupaka juu ya miumo miwili na kizingiti cha mlango wa nyumba watakapomlia. Usiku huo huo italiwa nyama hiyo imeokwa kwa moto. Italiwa pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu. Mtamla hivi: viuno vyema vimefungwa, mmevaa viatu vyenu miguuni, fimbo zenu mkononi. Mtakula kwa haraka. Hivyo ndivyo Pasaka ya Bwana. Usiku huo mimi nitapita katikati nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama. Tena miungu yote ya Misri nitaiadhibu. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itawasaidia kutambulisha nyumba mnamokaa. Nitakapoiona damu hiyo nitawapita, nanyi hamtapatwa na pigo la kuangamiza nitakapoingia nchi ya Misri. Siku hiyo mtaifanya kuwa siku ya ukumbusho, nanyi mtaidimisha kama siku kwa heshima ya Bwana katika vizazi vyenu vyote. Mtaifanya iwe siku milele. Neno Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristu. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alio? Nitakiinua kikombe cha wokovu na kuliita jina la Bwana. Tuitikie, kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristu. Kina dhamani kubwa machoni pa kifo cha mimi mtumishi wako, mwana wa mjakazi wa, umevifungua fungo vya. Itikie, kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristu. Nitakutolea dhabibu ya shukrani na kuliita Bwana. Nitamtimizia Bwana nadiri zangu mbele ya watu wake wote. Tuitikie, kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristu. Kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, niliyowakabidhi ninyi ndiyo niliyopokea kwa Bwana. Yaani, siku ule alipotolewa Yesu, alitwaa mkate, akawashukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni kumbusho wangu. Kadhalika akatwaa kikombe baada ya kula, akasema, kikombe hiki Ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana hata atakapo. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio la Injili. Amri mpya nawapeni, asema Bwana, kama mimi nilivyowapenda nanyi pia mpendaneni.
Nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 15. Ilikuwa kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu alijua ya kuwa saa yake imewadia ya kuondoka ulimwenguni hapa kwenda kwa Baba. Naye kwa kuwa aliwapenda watu wake waliopo ulimwenguni, aliwapenda mpaka mwisho. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Shetani amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskariote nia ya kumsaliti. Yesu ali akijua ya kuwa Baba ameweka vyote mikononi mwake, na ya kuwa ametoka kwa Mungu na anakwenda kwa Mungu, aliinuka kutoka mezani, akaweka kanzu yake kando, akachukua kitambaa cha kitani, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika chombo, akaanza kuiosha miguu ya wafuasi na kuifuta kwa kitambaa alichojifunga. Alipokuja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wataka kuniosha mimi miguu? Yesu akajibu akamwambia, sasa uelewi nifanyalo, lakini baadaye utalifahamu. Petro akamwambia, wewe utaniosha miguu mimi hata kidogo. Yesu akamjibu, nisipokuosha una shirika nami. Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono na kichwa. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga ana haja ya kunawa isipokuwa miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Baada ya kuwaosha miguu, alivaa tena nguo zake, akaketi mezani, akawaambia, Je, nimeelewa hayo? Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Mwaniita mwalimu na Bwana, tena kwa haki, maana ni hivyo. Basi kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa ninyi pia kuoshana miguu. Kwa maana nimewapa mfano, ili nanyi mtende kama mimi nilivyowatendea. Injili takatifu ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kabla ya kutoa hotuba fupi kuzidi kwa njia ya kipekee kutuma heri ya kipekee kwa mapadre ambao tunaishi nao, hata ingawa ilifanyika asubuhi, Father Steve na Father Jeremy, happy feast day. Na vile vile kuwapongeza Wakristo ambao wamekuwa nasi wakitupongeza katika siku hii yetu kutumia mitandao tofauti, radio stations, simu. Nimeona hayo na nimesikia hayo yote, na tunasema asante kwa ukarimu wenu. Leo ndugu wa Kristo wapenzi, tumeingia katika siku tatu kuu kwenye kanisa, Holy Triduum, ambapo kwa njia ya kipekee tutakuwa tuna tafakari kwa undani zaidi matukio haya ambayo yaliweza kutuletea ukombozi kwetu sisi. Leo hii tunaposherehekea karamu ya mwisho ya Kristo, kesho upendo wake kwetu sisi kupitia kifo chake, na siku ya Jumamosi ambayo tutakuwa kwa njia ya kipekee tunasherehekea matumaini yetu kama Wakristo, ufufuko wake Bwana wetu. Kila anayeishi katika dunia hii anafahamu ya kwamba siku moja ataondoka, Na hata ingawa haya hatuyafikirii sana, ni vema kujua kwamba yale ambayo tunafanya tutayaacha siku moja. Na ndivyo tunaalikwa na mawakili ya kwamba ni vema kuandika yale ambayo ungenuia yaendelee hata wakati hautakuwepo. Writing a will is very important. Tunaalikwa tufanye hivyo, sababu ni kweli tumefanya kazi, Mungu ametubariki kwa njia moja ama nyingine, na tungependa labda kuacha hayo mali kwa wengine. Ningependa mimi kwa njia ya kipekee kusema ya kwamba wakati sitakuwa pale, ningependa hili na lile lifanyike katika familia yangu, katika mahali pale ambapo utakuwepo. Ni muhimu kufanya vile. Na hii leo tunaposherehekea karamu ya mwisho hapa duniani ya Yesu Kristu, kabla ya kuingia katika usiku wa mateso yake, Kristu kwa njia ya kipekee anaandika yale ambayo angependa kuyaona ama kuyaacha katika maisha yetu. Ni yapi hayo? Maneno matatu ambayo anatuachia sisi. Kristu kwa njia ya kipekee anaacha Ekaristi kwetu sisi. Anajua kwamba kimwili hatakuwepo nasi tena, lakini angependa kwa njia ya kipekee yeye kuwa nasi kupitia fumbo la Ekaristi Takatifu. Ndipo tumesikia katika somo letu la kwanza ya kwamba ni vema hiyo karamu ambayo twashiriki, kikombe ambacho katika Zaburi tumekiimba, ambacho twakibariki kila wakati, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Karamu hiyo ambayo yeye mwenyewe ni ishara yake, ni ukamilifu wake kwetu sisi kama Wakristo wa Katoliki, ya kwamba ndiyo kimwili si nanyi tena, lakini kupitia Ekaristi Takatifu nitakuwa daima nanyi. Ekaristi ambayo ni chakula. Tumesikia katika somo letu la kwanza ya kwamba wana wa Israeli vile walivyoambiwa watafanya katika karamu yao waliokuwa nayo pale, ili waweze kukombolewa katika maisha ya utumwa, jinsi watakavyochinja kondoo, mbuzi kulingana na familia, jinsi watakavyoila kiwa wamesimama. Ni kweli wamejiandaa kukombolewa na Mungu kwenda. Sisi hatujakombolewa na damu ya mnyama yote, bali karamu ambayo tuna Kristo alituachia sisi ni mwili wake na damu yake, ambayo inawisha sisi, inatupea uhai, inatupea nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Ikiwa hatupo katika maisha ya Ekaristi Takatifu, uhai hatuna, nguvu hatuna katika changamoto zetu za kila siku. Lakini tunapokula mwili wake Yesu Kristu, tukiwa tunajiandaa na tunayo imani kamili, ni kweli tutaweza kupata nguvu, tutaweza kupata matumaini hata katika changamoto zetu. Kristu anaacha hayo na ifanyike kama ukumbusho wake yeye. Anasema vile katika yale masomo ambayo tumeyasikia hii leo. Ndio yeye angependa kuona hayo, ametuachia sisi. Je, twashiriki? Tunaamini? Na wimbo ambao umetungwa na tunapoimba nasema, ndio kwa macho tunaona mkate, lakini kwa imani ni mwili na damu yake Kristo. Ndio katika kula kwetu tuna hisia zetu zaweza tuambia kwamba ni mkate, lakini ndani yake ni Kristo mwenyewe ako kwetu. Imani yetu inafaa kwa njia ya kipekee iweze kufufuka tena katika Ekaristi Takatifu, haswa tukikumbuka siku hii muhimu ambayo Kristo alituachia yeye mwenyewe karamu hii, ambayo si ya kwamba inatengenezwa na mtu mwingine, bali ni Kristo mwenyewe. Jambo la pili, wa Kristo wapenzi, ambayo Kristo aliacha kwetu sisi ni zawadi ya upadri. Zawadi ya upadri. Hatuwezi ongea kuhusu Ekaristi bila padri. Ilhali hatuwezi ongea kuhusu padri ambaye kwa njia ya kipekee asomi misa, misa ambayo anatuletea Kristo kwetu. Nguvu ambayo padri yeyote amepewa na Mungu kupitia mama kanisa haina mwingine katika dunia hii. Na tunafaa kuelewa hayo ya kwamba Bikira Maria ni kweli alituletea Yesu Kristo. She conceived Christ. But every priest, when he stands at the holy altar, he conceives Christ and brings the same Christ to us.
In every mass that he celebrates at the altar, he conceives Christ and brings Christ to our midst. Just like Blessed Virgin Mary was able to conceive Christ, to bring him to us, a priest also does the same. Na ndiye amepakwa mafuta katika mikono yake, ili kwetu sisi kama wanadamu tuweze kutambua ya kwamba padre yote yule ni ishara kamili ya Yesu Kristu kati yetu. Hivyo basi anakuwa ishara ya matumaini, anakuwa ishara ya uwepo wa Mungu kwetu sisi. Na tukiwa na padre mahali popote pale, hatufai kuwa na woga, kwani Mungu yu kati yetu. Kristu ana sisi. Matumaini yafaa kuwa kwetu sisi. Padre ambaye atatembea nasi kuanzia mwanzo wa maisha yetu hapa duniani mpaka mwisho wa maisha yetu. Padre anakukaribisha katika dunia hii kupitia sakramenti ya ubatizo, anatembea nawe kupitia Ekaristi Takatifu, anakulisha, na vile vile kupitia sakramenti za kanisa zinginezo anaendelea na kulisha hayo maisha, na mwishowe anakusaidia kuunganika na Mungu tena kupitia sakramenti ya upatanisho, na vile vile anakuzika, anatuzika sisi, na hivyo basi anatusaidia kuingia katika maisha ya neema ya milele. Every priest is a sign of God's presence in our midst. He accompanies us from the early beginning of our lives up to the end of our lives. Huo ndio Mungu. Ni kweli katika udhaifu wao wameitwa na Mungu, wamepakwa mafuta, wamepewa hilo jukumu la kutembea nasi. Na si kana kwamba ya kwamba wamejiita wao wenyewe, bali wameitwa na Mungu ili waweze kutembea nasi. Wakati mwingi labda tunaona udhaifu wao. Wakati mwingi labda tunaangalia lile ambalo si kamili kwao, lakini tunafaa kutambua ya kwamba sio wao walijiita, bali waliitwa na Mungu ili waweze kutembea nasi katika hali zetu za kimaisha. Tuna jukumu wa Kristo wapenzi kuwaombea. Tuna jukumu wa Kristo wapenzi kutembea na hawa mapadre katika hali zao za kimaisha, ili hata nao waweze kupata nguvu ya kuendelea na maisha ya utumishi. Priests work in the souls of people, and from there they are fed, they are clothed, they are facilitated. Na kwa hivyo ni jukumu letu hata nasi tuweze kujiuliza, je, ili huyo padre aweze kuendelea na kuleta mwanga kwa wengi, tunatembea na wao vipi katika maisha yetu? Yesu Kristo alituachia wasia huo wake wa mwisho, zawadi hizi tatu kwa njia ya kipekee. Ni vizuri tunaposherehekea Alhamisi hii kuu na haswa misa hii ya karamu ya mwisho ya Kristo tuweze kutambua haya. Na jambo la tatu ni maisha ya utumishi. Maisha ya utumishi. There is no joy other than sharing yourself with other people. In this life you are born for that. Other times tunafutiwa na madaraka. You should actually always be able to be drawn, not by the power that we see in whatever you are, a priest, a sister, a married person. No, but let us be drawn by the service. Let us learn to love the service in the power, not the power in the service. Na kwa hivyo ni vema sisi wote kama Wakristo tunapoendelea na maisha yetu tuweze kujua kwamba ndiyo Kristo ametuachia haya, ya kwamba angependa wewe nami tuweze kutoa maisha yetu kwa wale wengine, na haswa wale ambao wako chini zaidi. Tumesikia katika Injili ya leo ya kwamba Kristo ni kweli alitoa mavazi yake na akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. I don't know whether we can imagine the dust in that country by then, vumbi iliyokuwa katika miguu yao, lakini yeye anaingia pale chini tu kuwaosha miguu yao, na anawaambia, je, mnaelewa na hayo ambayo nimeyafanya? Endeni mtoe utumishi kwa wale wengine. They say the way up is the way to serve, and the way to serve is the way up. There is no other way, no shortcut. Na kwa hivyo kwa njia ya kipekee hata Yesu Kristo ni katika utumishi wake tutamtambua kuwa mfalme kwetu. Ni katika yeye kwenda chini na kufanya hiyo kazi ya kuosha miguu ya hao wanafunzi wake, utaweza kwa njia ya kipekee kuona yeye ni mkubwa kwetu. Mara nyingi sisi wote tuwapenda wale ambao wamefaa vizuri, tuwapenda kwa njia ya kipekee kuwakaribia wale kwa njia ya kipekee anukii vibaya.
No, hao ambao wameoga vizuri, hao ndio tunataka kukaa nao, no? Kabisa. Hata kuna watu labda tunawafungia katika ofisi zetu, tutaki waingie pale, wamekuja ili tuweze kutoa huduma kwao. Ni vizuri kwa njia ya kipekee tuweze kujiuliza, je, maisha yangu na maisha yako na yangu tu tayari kutoa utumishi, no? Na si kwa wachache ama wale ambao tunawapenda tu, wale ambao ni wa karibu nasi, bali kwa yule yote ambaye atakuja kwetu sisi, hata katika hali yake tuwe tayari kumtumikia. Tuombe ndugu wa Kristo wapenzi, haya ambayo tumeachiwa na Kristo yaweze kuonekana kwetu kama ishara ya uwepo wake kwetu sisi. Na tunajua wengi ambao wamepita katika dunia hii wameishi maisha matakatifu kupitia Ekaristi Takatifu, wameungana na mapadri kwa kweli kwa njia ya kipekee, ili kwa sababu wanatambua ni nini ambacho wakitoa katika maisha ya upadri. Na vile vile tunajua vizuri watu ambao wamekuwa pale kutoa utumishi. You cannot be close to Eucharist genuinely. You cannot be close to any priest genuinely, and you fail to serve people in the right way. I've not seen it. So let us pray today for God's grace to help us to realize this. Na kwa njia ya kipekee tuombee hao ambao hawajaweza kufungua mioyo yao kwa wale ambao wanahitaji msaada. Ndugu wa Kristo wapenzi, usiku huu ni usiku uliokuwa mzito kwa Yesu Kristo. Tuungane naye anapo kwa njia ya kipekee ingia katika usiku wa mateso, anapomaliza karamu hii ya mwisho na wanafunzi wake. If we don't fulfill the will of Christ, and we have seen it in the lives of other people, things turn to be curses, not a blessing to us. If we treasure the tradition left to us by those who have been there before us, we'll always actually become a blessing to people. But if we don't guard the will of those who have lived before us and have left that will, we'll always actually become cursed people. Hatungependa kwa njia ya kipekee kuwa watu wa laana, lakini tungependa kuwa watu wa baraka, kwa sababu tumetunza hii wili ya Kristo ambaye anatuachia sisi jioni hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.